Naam, shukran sana Ruth kwa taslifu hiyo murwa kabisa kutoka Ikulu. Tukiangazia hali ya anga, mtazamaji, ni kuwa idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kuhusu kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za ukame utakaokumba baadhi ya sehemu za humo nchini mwishoni mwa msimu huu wa mvua. Kulingana na idara hiyo, ni sharti mashirika husika na halmashauri ziweke katika mikakati mwafaka ya kuhifadhi maji ili kuwalinda Wakenya dhidi ya tatizo la uhaba wa maji wakati wa msimu wa kiangazi.
Huku mvua ya bojo iliyosababisha uharibifu mkubwa humu nchini ikionekana kupungua, idara ya utabiri wa hali ya hewa sasa inawatahadharisha Wakenya kujiandaa kwa kiangazi cha muda mrefu.
We might be staring at a drought. So the easiest thing we should look, and that's why we look at the whole value chain, whatever a citizen has, how you can invest, you can store food for next season because there is a likelihood that you might not harvest.
Idara hiyo inasisitiza haja ya kuweka mikakati ya kuhifadhi maji hususan katika kaunti kame ambazo hukumbwa na uhaba wa maji mara kwa mara.
From there, make a decision, consult your agricultural extension officer, consult so that you get the right variety of the or type and variety of the crop you are supposed to.
Haya yanajiri huku mashirika kadhaa yasiyo ya serikali yakiratibisha hatua kadhaa za kusaidia kuzuia vifo vya mifugo wakati wa ukame.
You know that now it's assist you in early warning systems, because if you grade your livestock from grade 1, grade 2, if it reaches grade 4, it's emaciated.
And we are doing this in order to respond to the pastoralists' vulnerability to climate change, their vulnerability to unsustainable livelihood system, which is fully dependent on rangelands. And therefore, the restoration of rangelands is something that is very fundamental.
Hata hivyo, tarajiwa kuendelea kunyesha katika nyanda za juu za kati, magharibi mwa Kenya na bonde la Ufa. Maeneo mengine ni sehemu za kaunti ya Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nairobi, Kiambu, Narok, Kakamega, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Nandi, Nyamira na Bomet ambazo huenda zikapata mvua ya dhoruba ya zaidi ya milimita 100. Opicho Chemtai, Darubini.